Mimi nimesema Mwambino ametupiga na kitu kizito. Huyu Mwambino unamjua?
Watu wengi wana kuna kitu labda uga na kihisi.
Sasa kama wanakisi waendelee kukaa kwenye ukurasa wangu.
Okay, so speak about hiyo Diamond kuperform kama vile kama Eh?
Sijaona bado.
Hujaona Diamond
Sijaona, labda unaambiwa peji gani niingie.
Swali la mimi na mbona ulitaki?
Unaambie peji gani niingie? Yaani unaambie peji gani niingie?
Mwijaku, Mwijaku, na
kimbiza bwana.
Niambie peji gani niingie.
swali hapa. Mwijaku, Mwijaku, na Mheshimiwa Rais
Mwijaku, kuna maswali bado, usiondoke.
Na kuona unaweza kuondoka nazo.
swali langu ili hapa ili. Kuna kipindi cha ambacho ulishai kufanya na mwenyewe ukakiri kwamba wewe ni chawa. Lakini Mheshimiwa Rais juzi kati hapa alikutambua Mwijaku, mwenyewe ukafurahia, na shamla shamla nyingi ukafanya. Mimi ningependa kukuuliza swali hili hapa. Unataka Mheshimiwa Rais akutambue Mwijaku kama nani?
Nimeshatambulika kwanza. Ukisema nataka nitambulike utakuwa unakosea. Nimeshatambulika tayari. Mimi kila mtu anapanga mipango yake katika maisha. Mimi nilipanga mpango wa kwenda kuchukua uspika. Nia na mazumuni yangu ni kwa hata kwanza CV yangu ifike kwenye top level. Unaposema CV yangu, maana ukiambiwa lete CV mtu anakutambua. We ni nani? We unaishi wapi? Unafanya shughuli gani? Level yako ni ipi? Uwezo wako ni upi? Kwa hiyo nilichokuwa nataka kwanza chama changu cha Mapinduzi, top management au top members wanifahamu Mwijaku, na tayari wameshanifahamu. Kwa hiyo ukifahamika na mchango wako kwa taifa hili, basi ni tosha, kiu yangu imefikia malengo yangu. Kwa hiyo kila mtu ana mipango yake katika maisha. Huo ulikuwa mpango wangu mkubwa sana kwenye maisha, na I'm glad nimeweza kufanikisha, kwa sababu ilikuwa ndoto yangu kubwa sana, kwa sababu mimi kila siku najinadi ni mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama. Lakini je, ndani ya chama chako wanajua mchango wako? Ndani ya chama chako wanajua tuna nondo, tuna mtu Mwijaku mwenye uwezo 1 2 3 4. Umeshanipata? Yeah. Kwa hiyo ndio maana nilifanya, muona niliingia kwenye ubunge nikapata kura 0, ni jambo la kawaida. Lakini kwa mtu mwingine angeweza kurudi nyuma.
Mind.
Sio kumind, utamind nani? Yaani ungeweza kurudi nyuma. Kwa hiyo nilipata kura 0, nikasema sawa. Ama sivyo? Lakini baadaye nikaenda nikagombea tena uspika. Sawa?
Kapata kura ngapi?
Kule hamna kula. Kule ni uteuzi. Umeona? Kwa hiyo nikachinjwa. Lakini ukanikuta kwenye daraja nimeenda kuzindua daraja jipya la Tanzanite, nimeenda. Kwa hiyo kuna vitu vijana wengi vinaturudishaga nyuma. Sijui umeelewa? Kwa mimi katika maisha yangu huwa sikubali vitu vinirudishe nyuma. Kwa hiyo kaa uzingatie, focus.
Okay.
Na ngoja nimalize basi kwanza. Una haraka lakini ndugu yangu yule kauliza mmoja, mtu muulize swali.
Sawa sawa.
Kauliza swali la msingi sana, nahitaji kitu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais kuni recognize, kunitambua kwangu ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi na shughuli anazozifanya kwa taifa hili ni kubwa, lakini siku yake ya kuzaliwa ni siku adhimu sana kwa kiongozi wa juu. Ameweza kutambua heshima, lakini nikiangalia uwajibikaji wake na utendaji wake wa kazi kwa muda mfupi, maendeleo yatuletea, mageuzi yatuletea, kashepu vijana, kashepu viongozi, alafu ndani ya siku yake ya kuzaliwa anakurecognize kwa mchango wako wa sehemu ulipo pale, ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo najua thamani yangu, najua mchango wangu kwa chama changu, najua mchango wangu kwa nchi yangu. Hapa nilikuwa kila saa nikiongea nawaambieni kuna fursa hii, kuna fursa hii, kuna fursa hii. Si nilikuwa nawaambieni huo ni uzalendo. Mama ananadi kila siku tuwe wazalendo, tutangaze vitu vizuri, sio? Tutangaze vitu vizuri. Kwa hiyo mimi natangaza vitu vizuri na pambana vijana waweze kupata opportunity, waheshimu uwekezaji unaofanywa. Umeona madarasa sasa hivi hakuna mtoto alobaki nyumbani katika kwenda shule. Ni kwa sababu
Okay. Bana.
Mwijaku,
Mwijaku.
ngoja nimalize, sija
zawadi yako kutoka Kenya huku. Kuna zawadi yako kutoka Kenya hapa. Jamaa kutoka Kenya amekuletea pia.
Okay.
Sogea, sogea tu.
Njoo.
Kwa ni jamaa ni msa.
Ngoja nimalizie, simama dakika moja. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwangu, lakini ni heshima kubwa pia kwa rais wangu, kwa sababu anafanya kitu.
Vinaonekana, watoto wetu wameenda shule, watoto wetu wanakwenda shule sasa hivi, watoto wanasoma. Mimi nimejaribu, mimi natoka Kigoma, mimi sio mtu wa Dar. Mimi sio mtu wa Dar. Niseme ukweli, mimi mzaliwa mkoani Kigoma Kazuramimba. Nimeuliza nyumbani, historia ya kwanza imeandikwa, hakuna mtaani mtoto alobaki kwenda shule, sijui hakuna madawati, hakuna madarasa. Kwangu niliinama nikapiga nikaswali rakaa mbili, nikasema asante Mungu akutuletea rais huyu. Asante Mungu akutuletea kiongozi ambao anakumbuka sisi wa hali ya chini. Mimi ndio nafurahia maendeleo ya Dar es Salaam, lakini ni mtu ambaye nilikuwa na chachu ya kuona maendeleo Kigoma. Huyu Vido amefika Kazuramimba, tuna lami.